Kama mkuu wa wilaya ya Rufiji nimefurahishwa sana na ziara hii ambao viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama kinachoisimamia serikali kuja kutembelea katika wilaya yangu na kuona miradi mbalimbali ikiwa pamoja na mradi huu mkubwa, mradi wa kimkakati ambao tunaamini pindi utakapokuwa umekamilika watu wengi watapata ajira, na sio pindi kuanzia sasa hivi watu watapata ajira, na baada ya hapo tutaendelea kuuza umeme hata nchi za jirani tunategemea watapata umeme kutoka hapa. Lakini pia viwanda vyetu ambavyo tunavyo hatutakuwa na shida ya umeme tena. Kwa hiyo uzalishaji na utakuwa mkubwa, na kama serikali ilivyotarajia kwamba itashusha bei ya umeme. Ikishusha bei ya umeme, maana yake uzalishaji utakuwa mkubwa na utakuwa ni uzalishaji wenye tija. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa nafasi yake kubwa ambayo ilifanya maamuzi haya ya kuweka mradi huu tena specifically kwenye eneo langu la wilaya ya Rufiji, ambapo nategemea sasa wilaya yangu itanufaika sana kupitia mradi, kwa sababu tutatoa ajira nyingi kwa vijana wetu, lakini pia mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa. Kwa hiyo tutakuza uchumi, halmashauri itapata kipato, wananchi wangu watapata kipato, lakini hata biashara nyingine zinazozunguka mradi zitaweza kushamiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu patakuwa na mzunguko mkubwa wa pesa.